Hey there, you're watching UNIverse Show where we have amazing conversations about campus life and everything in between. I am your host, Egla Wandurwa, and leo tuko wapi, Snoopy?
Egla, you don't want people to know my name. Okay, I go by the name MC Snoopy, one of the biggest hype man in town. They know me. Say yeah.
Yeah.
Yeah, and today manze tuko hapa Thika Runda manze, and this is the place to be. Hapa ni Thika, watu wengi ni wa MKU Imperial. We have students from Gretsa, KMTC, but living in this premises. Runda is just for students. Kuja hapa Monday, siku yenye kumefungwa shule hakuna, unabaki peke yako. It's a desert. But today we are lucky, we have people. Tumekuja kujibamba, is it true?
Kabisa iko fiti eh.
Yeah. So guys, welcome. Subscribe, comment, share, follow.
Sawa, let's get started.
Mimi naitwa Ian. Tuko hapa Kibandaski. Tuko tunapiga hii interview ameniita aje?
Podcast.
Podcast ya UNIverse.
Unit.
Tunaongojea tu maswali.
Si ndio like tunaongea, si ndio? So hii ni The UNIverse Show.
Ni riba tu tunapiga.
Eh.
Sasa.
Si ndio?
Riba.
Hii ni The UNIverse Show na Snoopy tuko wapi?
Manze, UNIverse Show leo tuko tena bado Runda, Winlois, kibandaski moja big sana hapo hivyo manze. And leo tuko na wasichana wazuri hapa and one guy. So we are 2 and 4. 14th Feb uko na nani? Eh? Wewe kwanza uko na nani? Uko na mtu?
Eh, niko na mtu.
Sema vizuri ya kusikie. Unajua kuna wengine wanataka wasikike.
Oi.
Kuna mtu Eh?
Eh, niko na mtu. Niko na mtu.
Aya, kuna mtu, kaeni mbali. Aya.
Sina mtu.
Oi.
Usione nimesmile ukadhani yamepita. Aya.
Mi hiyo siku ni birthday yangu, so mambo ya Valentine kando.
Ni birthday yako.
Mi sitambuangi Valentines. Sasa
Valentine's ni vitu za wazungu.
haya ni ya wazungu. Mi nilizaliwa hiyo siku, mi sijui kitu ingine hapo.
Timing ilikuwa perfect.
Acha mi nilikuwa perfect.
Nimeanza vizuri.
Mi sina mtu.
Kwa hivyo Snoopy uko na shot mbili hapa.
Hapa nakwambia, hey, is either I do or do. Unajua of late nimeona wase wengi uni wakikujanga kula kwa hizi vibandaski, eh? But I've never seen a couple coming, wanakaa pamoja, wanaketi, wanakula, wanatoka wakiwa wamesmile. Kama ni couple wamekuja kama wamebonda. Then wamesema tupikie huko. Twende hadi kila mtu akule chakula nadai. Let's go. Do you guys, ama mimi naonanga kivyangu. Siku hizi relationship za campus ziko aje kivi yenu? Mkiassociate, where do you, watu wanapelekwa date wapi? Kibandaski inaweza?
Yes, inaweza. Si bora tu mnaweza like siko affordable ama.
Also wewe uko after affordable, understanding girlfriend. Eh?
Si bora mnakula ama.
Na kama unaendaga kwa kibandaski then upelekwe kibandaski, siko sawa?
Si utakula tu. Na bado uko happy.
Eh. Eh. Si mambo mingi hapa.
Si hata mic itembee. Nimeogopa kushika mic.
Life is all about being happy. Sa bora mko tu happy. Hata kama ni kibadaski.
Bora mke tu hapo.
Kuna vile mi naona anatupiga tu jaba hapa. Kuna vile mi unajua kwa ground vako
Kwa ground ni story different.
Kempinski hapo.
tofauti. Ati unasikia oh, ati babe Diana amenunuliwa Brabus. Sasa hiyo imetoka wapi? Mimi pesa yangu inakupeleka kibandaski, si ukubali.
Wewe unataka nikubaye Brabus ka Diana.
Aje mimi mwenyewe napiga kagua hapa jo. Ni vumbi tu inanichapa chapa hapa, no. I make sense.
Na uko uni.
Niko uni, so mi hadi mavako za relationship uni mimi naona tu ni jaba.
So wewe udate.
Niko haribu pesa na time.
Aya fine.
Eh.
We kama ni kutu imekuchapa, we tafuta tu. Tafuta mtu. Sasa vako ya relationship inaingia wapi? Juu mapenzi ni scam.
Mapenzi ni scam.
Usikubali.
Wewe kwani ulikosewa?
Awe acha.
Watu husema, watu tuambia mapenzi ni scam ni juu alikosewa, ulifanyiwa?
Ulifanyiana nini ama ulifanyiwa nini?
Naongea out of experience.
Ama ulifanya na nini?
Mimi
Ba.
Si ndio inaweza kuwa ni yeye alifanya. Ulidu?
cheki, unajua mi nasemanga mi ni kijana mzuri, lakini of course I'm a villain in somebody's story. Najua kadhaa asikuwa anaona hii hapa hivi, lakini mi sijaitendwa wrong sana. Nimetendwa wrong kisi sana. So
Nini ile wasi ushaifanyiwa?
uko unataka nifungue roho hapa kwa kamera kijana?
Eh.
Okay.
Si hapa sisi hufungua roho.
Hakuna.
Hata mimi nafungua yangu sasa hivi.
Yo. Oh.
Eh.
We fanya hivi, ukifungua na ufungue na nyinyi mfungue.
Imeniuma sana.
Mimi nitafungua roho.
Ai, sasa hizo ni gani? Ulikuwa tu tulikuwa tuongee.
Ona venye tumeflow.
Sasa amekuwa defensive.
Si defensive.
Hataki uwe defensive. Hatuwezi kujudge.
Zi, unajua.
Hatuwezi kujudge.
Zi, tulia, tulia.
Hivyo hivyo.
Tulia.
Tunakugaslight.
Tulia.
Ehe, tuambie basi.
Mi kitu nasema ni hizo ni vako tu za jaba. Like, kama umepata mapenzi, well and good man, hakuna mtu. Well, we are happy for you. Lakini man, kama huu umefanywa tu vile tumefanywa huku nje, we kubali tu nyota si yako.
Na ufanyane pia hivyo. Juu lazima tit for tat.
Si lazima ufanyane, si lazima ufanyane.
Eh?
Kuwa mature.
Unataka uniambie hujailipiza?
Nishailipiza, lakini sasa nakwambia kuwa mature.
Unaona? Si lazima aje. Eh.
Sasa it's all about maturity at the end of the day.
Nice.
You just take the high road. Juu sasa haina haja uende utende tu mtu wrong juu mtu alikutenda wrong mahali. Hai make sense. Hiyo cycle haitaisha.
Haite.
So take to the part your role.
Na the msupa over here. Wewe umesemaje kuhusu hiyo mambo? Nikikupeleka date kwa kibandaski jo as my girlfriend.
Ina depend na mtu na date. Kama una afford, mbona unipeleke kwa kibanda? Na kaa u afford, si like si we enjoy.
Okay, sasa mimi si afford ku understand girlfriend sasa leo.
Si tutaenda tu.
Utakasirika?
Si niko happy.
Uko happy? Kula chapo na maharagwe.
Si ndio? Hata chapo is my favorite.
Hiyo ndo tumezoea.
Si maharagwe,
Si ndio?
Hii life ya
mbosho. Na mbosho.
Si wacha kusema tumeita nini kwanza before mbosho?
Maharagwe. Ama maharagwe ni mbosho jaiva.
Achana nunuanga mbosho bado. Tunakula choma siku hizi bana, tulieni. That bob pesa mingi bana.
Hebu niulize.
Aya, amesema hivyo but mi nataka kuelewa what's an ideal date for mtu ako kampo?
Yeah.
Ile enye wewe unatakanga upelekwe place kama hiyo.
What's yours?
What's your ideal date?
Naweza sema a picnic date, like we go painting, listening to music.
Oh. Ehe.
Yeah.
By the mademu wanapendanga vitu sentimental, si ndio? A picnic alafu mpaint alafu
Alafu si isikuwe in public areas sana, like ka privacy tu ketu,
Unajua?
Si ndio?
mambo yetu.
Kabisa, si ndio?
Cha baby.
Ama museum.
Enda kutembea
Sasa
Si ndio?
Si ndio? Mademu wanapendanga tu vitu classy zimetulia.
cool.
Ama karaoke date. Tunaenda
lakini naulize.
Men, si mnasikia ma idea. Wewe hata unajua karaoke ni nini?
Wacha nikuambie.
Ama unadhani ni karaoke?
Karis karaoke.
Karis hapa eh.
Mimi nashindwa hata nimesahau Kenya. Oh, hizo vitu uko sure ni za movie ama ni za Kenya?
Si ziko.
Ushaipata msee ashai kufanyia hivyo? Hapa university ama udate people from university?
Na date within university.
Oh, so we are still lucky. Calvo, we are very lucky bado. After this, see me behind the tent, sawa? Alhamdulillah. Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza, what's the most we ni boy sawa? Unajua nimeona hapa stories zimeanza kwa za madem kidogo tukajipata tuli left sawa?
Umeona kidogo tumeanza kusema you know we want to go for picnic.
Ukishaanza kufanya hiyo nijipate hapo nafanyia mtu hivi wewe.
Alafu sisikie, karibu hata tuanze kuuliza unaweza taka kuvaa dress ama jeans.
Wewe unapenda nini?
Jeans ama dress. So unataka kudress up, si ndio?
To dress up, sika dress hivi.
Umeona sasa tumeanza kwenda tumekuwa carried away.
Kukaa na wasichana ni ngumu wenyewe. Mimi si poleni.
Endelea.
So I was asking, mimi the most amount of my cash nimetumia kwa dem. Ikienda sana ni ruabe, I guess nikidhani.
Thank you. Thank you. I support.
Na hiyo
Wa
Thank you.
sasa si ngoja nimalize.
washachafua.
Hiyo ruabe ni kwa sababu alikuwa ananidai.
Awe acha.
Nikaamua nimrudishe na ni manzi yangu eh.
Aki unachafua tu
So mimi nauliza wewe ni ngapi boy wako ashai kuspendia ama ushai dem yako dem yako? Okay.
Sasa
Oh, by the way, huwezi jua eh. Wewe boy wako amekuspendia do ngapi most? Tuache kudanganyana. Juu mimi naona huku nje watu wako jaba, they are lying to us. People are spending on their girlfriends out here. Wewe baki hapo kuwa gangster. Hebu sikia, ngoja usikie.
Yeah, ilikuwa 5 5K.
5 million.
K.
Hey, we 5K Illuminati, ona tu. Wewe.
Mi hadi sijai kuwa into kitu serious.
Sasa hivyo ndo unajiteteanga. Sikuwa hata into kitu serious.
Wacha hivyo sasa.
Eh?
Wewe unataka utamuingizaje box na ushasema una spend so mbili?
Ah, si hivyo, unajua hiyo ni
Hiyo ni fair.
si ndio, si unakaa.
Acha itushie Hiyo ni
Huwezi muingiza box.
Na hiyo kibanda
amani.
Mambo yako
tunatumia Buy nini?
Eh?
Una buy na nini kibandaski?
Unajua kutoa si ati sina hiyo kenye naweza ku offer. Ni venye mimi ndo nimeamua kutoa hiyo ruabe na imeniuma, umeona? We boys umespend hata hufai kuuliza. Huyo jamaa amesema is a no.
Unajua nasikiliza tu Kenya wanasema wa ni kushtuka tu, mi nashtuka. Mi naye tu personally man, mtu anafaa tu kuelewa mi niko kwa mzazi. Hakuna vile nitaanza kuambia mzazi huu unahitaji 5K kupeleka msichana date.
Umesikia hapa kuna mwingine amepigwa 5K hapa.
Kwani lazima uombe mzazi?
Tuna save. Unajua hiyo pesa inakaa kumu ukiachwa. At that time itakuwa tamu sawa.
Sasa mbona unaingia kwa relationship kama unajua huwezi afford?
Unajua unaambiwa kuachwa ni constant, si ndio?
Kuachwa ni constant.
Mbona uingie kwa relationship kama huwezi afford?
Unajua huwezi afford na bado unajiingisha hapo.
Kama huwezi afford, acha tu na mambo ya mapenzi.
Achana nayo.
Nimekwambia leo umepatikana wasichana,
Rap.
Eh,
Kama huwezi afford achana tu nayo.
utasuhuta leo.
wachana na mambo ya mapenzi.
Utasumbuliwa bure. Achana tu nayo.
Maguys hapa ni wapi mmenileta?
Mapenzi ni scam. Mapenzi ni scam na wewe ndio una do.
Na ni yao.
Mama nataka kuiua. Zi, tulie. Mimi nasema Robe ni pesa mingi. Hapa Hives si ice cream moja.
190 hapo 110.
Nipeleke Hives.
Hives ni wapi? Ngoja tupe viewers context.
Tulia.
Hives kuna nini?
Ehe.
We, mi by the way, kuna vile nakuwa nimetambua tu Hives.
Hebu iko na nini na nini?
Kwangu Hives ni expensive sana.
Hives ni nini? Ni kama kibanda.
We acha, unajua
It's a pastry.
No, ni place ya ice cream.
ndio place ya pastries hizo keki.
Oh. Pastry. So unakula makeki, queen cakes hivyo. Oh, eh.
So si kuna kwa nako ka kikombe fulani ka ice cream na ni so like ukipimanisha hiyo kitu ni zile tu ice cream cones mbili za 60 bob. I make sense.
But unajua hapa
Ai.
Ni wapi tena?
hivi, wewe jua huu ni dem tunaongelelea, ni dem umependa, wewe ndio ulimkatia.
Sasa
Si alikukatia.
Si ndio?
Nitafuta kwa nini basi?
Hata alikuwa peke yake tu ana mind business yake anakunywa yogurt.
Kashoro hapo, eh.
Kama huwezi niweka vizuri niache tu.
Babangu atanishughulikia
Eh.
Just leave me.
huko.
Kama huwezi niweka vizuri niache tu.
Oi.
Unataka kuongea? Una umejam sana. Mtu amejam.
Amejam sana.
Nimejaa.
Nasikia ni kana mezwa.
Mbona udate kama una pesa usidate.
So, hiyo ni fair.
Jitikie tu venye uko. Juu saizi kuingia in a relationship, unaona kila mtu saizi, mi pia mi siwezi taka ningekuwa in relationship na mtu anivalue. Na naweza kaa peke yangu na hiyo pesa nijivalue mimi mwenyewe.
Eh.
Self love bana. Kama uwezani achana nayo kijana.
Romeo and Juliet.
Kwa hivyo kwa vijana kama hauna pesa baki kwako tafadhali, wachana na wasichana.
Acha.
Umeuliza nini Ega?
Amekata. Mimi nimesema point, nimesema kama hauna do achana na relationship.
Achana na relay.
Nimekubali.
Eh.
Juu unajua, lakini pia sisi kama boys hatupendi broke girls.
Oh, sijaisikia conversation ya hii ati ampendi broke girls.
By the way, kama we never love broke girls. Mimi nikiwa broke hata
Na Calvo anaongea sana kwa kamera. Calvo.
msikieni. Sema sema hello.
Halo.
Bas, umemsikia. Huyo boys mwenyewe aliniambia pia manzi yake is not broke. So kama wewe manzi yako ni broke pia bro there, ndio maana unateseka.
Natafuta mamas.
Kwa hivyo pia si tunafaa ku step up.
Let me tell you for a fact, ladies ndio mnafuata ku step up more than sisi. Juu sisi tunajua already we have to step up as the head. Sisi lazima tukue hapo, lakini nyinyi si kutuomba si uniweke 50 oh, si niko na kablanda nails.
But si hatutakangi ati hivyo, tunatakanga tu kupampariwa.
Okay, si shida. Hata mimi dem akona do bado naweza mpamp. Lakini broke girl kumpampa itakuwa ngumu. Ni ukweli uongo, hata wewe ni dem.
Kweli, hapo ni ukweli.
Eh.
Si unaona?
Ataona
Itakuwa ngumu kwa nini? Hebu mi sijui.
Nini madem kwanza wanajibu?
Hadi pia mimi nataka kujua.
Hata wewe uko na mimi niko eh. Mbona ni ngumu eh?
juu mi kasi na do like na expect mtu mwingine aone value kwangu.
Yeah.
Na sasa nikiona unanipenda na unionyeshi ni kama umekuja tu kunitumia juu ya hiyo pesa uko nayo.
Basi madem mi naonanga wananga shida. I mean machali wananga shida hata wakidate mtu broke.
So wewe ni broke girl.
Aizi. Hiyo nimekataa.
Bas.
Tufiakwa.
Ya, mimi walai nikijipata na broke girl.
For real utaki broke girl?
Mimi siwezi taka kujipata na broke girl by the way. Kwa sababu unajua hizi ndo zinaleta hizi mambo za oh, sijui no true love, oh, love is real outside here. So una get sasa. Hebu tafuta hii by the way nimeongea juu yake. Nataka atafute dem akona kichele. Akuje aniambie after 2 weeks. Uniambie kama uta change, ukweli uongo.
Acha, hiyo hii ni uongo. Vile tu siwezi sema mbona. Sasa si like mimi nimeona iki happen.
Ushaikuwa nayo?
Mtu najua very close person to me amedate dem mwenye ako na pesa.
Na haikuend up vile alikuwa nadhani itaend up, by the way. So
Vipi?
Mimi hata si end up like
Mbona mwanaume uwekwe na dem?
hakuwa amewekwa.
Kwani huyo boy hakuwa na do?
By the way, hakuwa amewekwa.
Shida ilikuwa?
Hakuwa amewekwa.
Huyo boy hakuwa na do?
Huyu boy alikuwa na pesa. Huyu kijana amepeleka watu, amempeleka msichana dates juu, kiasi kiasi wako beach, kiasi kiasi sijui wako wapi. Ni mbaya. Nakwambia.
Mimi hadi wamenibamba venye wameuliza hiyo story ya kuwekwa.
Kwani kuwekwa kwanza iko na shida gani?
By the way,
Kuwekwa kuna ubaya?
Haina ubaya.
Wewe unaweza weka boy wako kama boy.
Vizuri kama
Hebu rudia. Huyu amesema tu kama unampea poa, anakuweka.
Yes, nitakuweka.
No wonder. Mimi nishaiwekwa nashindwa mbona naekwa. Kumbe siri ni hii guys, peana vizuri. Wewe unaweza weka.
Zi.
Huwezi ekana, unaweza penda kuwekwa. Hiyo ndo unapenda.
Eh.
Wewe unajua wewe hadi usifai kuuliza tena utakataa. Ule ndo naona ama naweza ekana.
Siwezi kataa. Hiyo nakubali hiyo.
Unaweza weka mtu.
Mimi naweza taka
Amesema zi.
Reason being
kuwekwa.
Lakini zamani unafaa kuwa na pesa.
You should stand out.
Aman bado anafaa kukua ana provide, si ndio?
Eh, anafaa stand out.
Hiyo ni kitu unafaa.
Hadi mimi support kwenye naona.
Yeah, kuwekwa nayo zi.
Funny thing ni I've seen many people hata saa hii kuna some few friends of mine wamewekwa na kuwekwa pia obvious. Okay, si mbaya kama mali huko haujajibalance inakubalika, lakini pia usikwame kwa mpoa unajua.
Bana kama ni
Kwanza do ufangi kuwa kwa mpoa, that's the first thing. As a man, mimi sijaiona boys akienda kwa dem. Si ndio? Kitu kama hiyo. Sasa nilikuwa nauliza aje tena. You guys, nimeona kuna majezi hapa. What do you do for fun huku Runda? Apart from coming to eat hapa hivi Winlois bana. Naweza penda kuwa join soon.
Tunaendanga tu kutembea tu. Kazi inakuwa kuzurura tu, eh.
Kazi yenu kutembea. Hamna hata bike riding, hamwendi PS. Hakuna.
Ni kudance tu, kukakaa tu.
Mnafanyanga TikTok hapa?
Si sana. Like I don't post but wana na dance.
Iko sawa.
Oh.
Eh.
Watu wanakujanga kudansi hapa? Oh.
Kenye nafanya for fun. Ni kutembea tu.
Kwa nini wote ni same people?
Sasa si we walk, tunatembea pamoja.
Mnatembeanga pamoja?
Eh.
Hiyo tu.
Ndio tunakaa pamoja.
Mkiamka asubuhi mnaamka kutembea.
Zi.
Mnarudi kulala. Mnaamka kesho asubuhi waamke kutembea, jioni ndio kutufana.
Huwezi amka
Mtu akiamka saa 6.
Tunapenda kulala.
Mnaamka saa 6. Egla, watu wanafanya kazi, ndio mnaamka.
Unaamka kudu.
Hata kazi
Una classes, unalala.
si unakuwa busy. Kwani si mko university, you should be busy. Maybe mko na side hustle hivi.
Hiyo ndio tunatafuta sasa.
Ndio mnatafuta.
Side hustle.
So like sasa ulizwe what will you want?
Four.
Tembeeni tu. Hiyo side hustle inaweza jipa tu hapa sasa hivi. You never know. Kwa comment section hapo. Unataka side hustle?
Side hustle yoyote.
Wewe hapa ni gani? Ndio side hustle.
Hadi service, juu nimesomea service, side hustle tu yoyote. Eh, babe. Wewe ufanye side hustle.
Nimeona mnamtoka kwa interview.
Amejibiwa. Wewe unafanya side hustle?
Nani mimi nimejaribu forex za flosi na hapa imekataa, so mi niko tu. Lakini what I do for fun ni kuskate tu. Mi napenda skating.
Okay.
For fun. Mi napenda kudance.
So nyinyi madancers.
Chini ya maji.
Hey.
Haya, naweza taka pia kujua ni opinion gani mko nayo yenye ni unpopular yenye mnaweza taka kusema? Your unpopular opinion.
Kila mtu na yake yake hapo.
About
Unpopular opinion yenye wewe yako ndo wewe ndo unajua.
Ama tu a hill you're ready to die on. Like wewe uko na this comment about something na una stick by it.
And nobody can turn it down, it's you.
Mi niko na moja.
Yeah.
KBK aache kutusumbua hapa bana.
KBK bado inasumbua.
Mai maji bado anatusumbua. Kwanza building wangu anakujanga anashika kila mtu kila wiki. Kitu inanibo. Waache hiyo mambo juu.
KBK ni gari ya makarao.
Junko anashangaa. Ni nini?
Acha. Acha. Mbona unauza? Usikari kujiwe.
Ehe.
Unakuja kwanza kuna ndugu fulani inanijua. Naitango Officer Tambo, sijaongea vibaya.
Unamgotea pia.
Mimi namgotea.
Kwani yani mshakuwa marafiki na karao?
No comment. Chika.
Okay.
Naka kakoshai leo.
Haya.
Jamani, mtu wa Man U.
Ah, acha ni kuinterviewa kwanza.
So
Unajua kwanza nimesikia akisema yeye ni wa Man U, amevaa City ya jezi ya City hapa sasa.
hiyo ni opinion yako ni ipi hapo?
Wapi azi?
Like wache kusumbua makarao.
Wache kutusumbua by the way, wako na urazi saa zingine.
Wanakuwa na urazi.
Wache kutupima by the way, wanatupima mpima.
Sio ni hustle yake, side hustle.
Mbona ana hustle na sisi pia si ni hustlers. Hustle na muuzaji sio sisi, sisi tumefanya nini?
Muuzaji wa nini? Hoja.
Mimi nimesema nimesikia ikisema kitu.
Anaendelea tu kupeana information tu polepole.
Kidogo utajiseti.
Oh, siwezi peana, siwezi jiseti.
Sisi ni madisi ya yo.
Oh, sijasema kitu mimi.
Ehe.
So huyu hajajibu yake. Popular opinion yako ni gani?
Sawa.
Unpopular. Ni nini yenye naweza kufanyia hata leo nikuje useme by the way unakonga umenibo na hivi mimi nafanyanga hivi na hivi na hivi na hivi ndo nimesimamia. What's your stand yani? Popular unpopular opinion, si ndio? Ama mpe example Agla. Mpe example.
Ah, sasa ni unpopular opinion gani niko nayo?
Yako ni gani?
Mi naweza sema unaona zile kai, sasa ni unpopular opinion gani si niko nayo? Nipe one second, sikufikiria.
Imepotea mahewa.
I think mi yenye naweza sema ni hiyo venye wamesema meno hawafai kuwekwa. Mi na agree na wao.
Mwanaume anafaa kuwa na do like
Inafaa kuwa tu mwanaume anafaa kuwa tu na pesa.
Sasa tunaona hiyo ndio kitu inakwanga kwa mentality ya madem. Mwanaume anafaa kuwa tu na do.
Hivyo ndo si believe.
Why?
Do you think venye si usema that men wanafaa kuwa na pesa inaharibu venye relationships zinafaa kukua?
Hazitoki mbinguni.
Kwanza in campus.
Ina skew your mentality. Unaona hadi utaki kuwa na relationship juu unajua dem ana expect nimpe hii, hii na hii. Imeharibu. Mnaona ni kama imefanya hivyo?
Huyo ako sawa, huyo anajua.
Of course we ana agree.
Zi. Kusema tu ukweli ni okay, dem uko campus. Sawa, tuseme nimemeet dem campus. Like si ati ulikuwa zero. Of course uko na mzazi na mzazi hawezi acha ukae hivyo. Sasa si like tukisema tu tuna date, si wewe kula pesa ya mzazi wako, mimi kula pesa yangu.
Bora mna date.
Na kama once a week nikikupeleka tu tukakule mahindi choma hapa tutembee, siko sawa pia.
Nakupenda, unanipenda.
So I think that skewed mentality ndio imeharibu many relationships in campus.
Yeah.
Yeah.
Okay.
I'll agree with that. Do you agree or disagree? Agree to disagree.
We mmeniweka kwa spotlight bana. I think I agree, Joe. Lakini put effort, like ako ka effort ndo kana matter. Like nikiona once in a week umeamua like twende date, like I will appreciate. Si like unalala tu, kwani una date nani wewe?
Lazima mtu afanye kazi.
Mimi pia si kwa ubaya. Si kwa ubaya, lakini hiyo mentality ya madem ndo inafanya maboi wa grow. Saa hiyo ndo inafaa ibaki. Sawa maboi. For real. Unajua unaambiangwa behind every successful man is a junior, am baby, si ndio? So haimaanishangi hivyo tu, inamaanishanga yeye ndo anakuja na kubrain na hizo nini, anakujaza. So vitu kama hizo ndio inabamba, lakini do you think for our age inafaa ituhusu sisi? Sisi haifai kutuhusu, si ndio?
Unafaa mpewe time kwanza nyinyi mfike hapo.
To grow. Nyi tupendeni tu venye tuko. Hivi sisi ndio tuko by the way.
Umeambiwa takani hivyo bora usiingie relationship.
Usiingie kwa relationship basi kama unajua
Mind your business, tafuta do, alafu sasa utafute madem baadaye.
Kama mimi yule msee nimezaliwa hivyo nataka tu relationship nikitoka hapa.
Kuna watu wameingia kwa lab.
Lakini tuachane na mambo ya relationship, sawa? So you guys huku Runda, what's the most thing people know about? Yenye hadi wewe ukifanya tu hivi. Ama the place moja yenye wase wanajua sana. Yenye ukienda vibe ni vibe, eh?
Ni hapa tu Nashipai.
Na mbona hiyo vibe? Mbona hiyo vibe ndo why?
Like unajua kuna students wengi, so like wote wanajuanga tu hapo tu.
Na Shipai ni club. Kwa hivyo huku wengi ni washerati. Huku Runda Thika, niliambiwa Thika ni ya washerati, si uongo. Eh?
Hadi si mwana usherati. Sasa unajua huku hivi kuna macomrade. Sasa every weekend lazima utapata watu wamejaa huko. Mtu anaingia kutoa stress ya wiki mzima, anaingia kutoa stress ya wiki mzima ya shule.
Mashota hapo.
Kwani stress gani mnakuanga nazo hizi? Nini, what happens in schools basi?
Assignment.
Egla, ushaikuwa na stress wewe?
Mi hata nashangaa like si hatukuwa na stress mingi sana kampo.
Bana, mimi hata sikuwa sijui hata stress inakaa aje.
Ulikuwa unasomea wapi?
Sasa kila tufanani.
Tulia, tulia, tulia. Ulikuwa unasomea wapi?
Niko nasomea Daystar.
Sasa.
Maana
Kwani iko na difference?
Kwani iko na nini?
Kwani shida ni difference
Si ni zote ni
shule.
ni gani? Difference ni gani? Ni masomo?
Kila sifanani.
Na ulikuwa unafanya course gani?
Vipi? Communication.
Sasa
Hebu nichukue. I beg to differ. Shida ya communication ni gani? Oh, mnaona mimi sijasoma kaa nyinyi?
Sijasema.
Shida ni kwani communication wewe unafanya nini?
nyinyi ni educated friends.
Mimi nafanya hospitality management.
Hospitality management unadu?
Education science.
Na wewe?
the same hospitality management.
Si wote ni hospitali.
Hospitality. So mbona mmesema hai?
Juu aki course tunafanya like iko na assignments mingi.
Iko
Kila course iko na assignments mingi.
Assignment. We like tena
tedious sana. Unajua mtu anafikiria
Kwani nyinyi mnafanyanga hizo assignments?
asubuhi si lazima ufanye.
lazima tufanye.
Oh, iko graded.
Ni lazima eh.
Na ujue iko na date unafaa kusubmit.
Na ukikosa, ukifail utaanza kulipa. Sasa utaanza kuambia mzazi atoe pesa oh, like
Tena urudie.
Nini ingine stressful pia?
much. Kuamka.
Unajua mtu anadhani
Kuamka asubuhi.
Class ya 7.
Mnakuwa na class za asubuhi?
Si rahisi. 7:30.
Wow.
ukisikia hospitality, mtu ako na mentality ya ni kupika tu, unaenda kupika, kufunzwa kukata vitunguu, kuosha vyombo, lakini kitu hapo
7:30. Kupika ati catering.
Iko na kazi mob.
Hospitality is not for the weak.
inaumisha mtu kichwa.
It's not for the weak.
Ai, hiyo si for the week. Kwanza hiyo classes za asubuhi.
Nipe mic.
Hizo classes za asubuhi zinatumaliza. Juu mtu sasa ukiambia mtu uko nasomea exam, ati next exam, anakuuliza sasa kukatakata tu vitunguu. Unafundishwa kuosha vyombo.
Kuweka mafuta, kupima mafuta.
Ai, imagine. Na sasa mimi kama mimi nafanya unit 13.
Kumbe ni ngumu.
Ni ngumu, ni mbaya. Ni mbaya.
Ati mko na units ngapi?
Nafanya 13.
Ah, wea. Hii semester 10.
Mko na ngapi?
Mimi niko na 6.
Sasa tunaona difference.
Lakini ngumu, unacheza na mao na kem.
Si pia sisi tuko na math.
Hadi sisi tuko na maths. Ai, sasa
Hapana, wewe si mao.
Asikia, unasikia mentality.
tunasikia venye tunaongelea tu hapa.
Ah.
Venye tu tunaongelea hapa.
Watu wakisikia hospitality wako na
Si
Kwanza ukiimagine ni
mentality.
mentality.
Oh.
Na si catering.
Niko.
Na si catering.
kufunzwa tu kupika. Ni vitu mingi iko entailed hapo ndani, si kupika tu.
Oh.
Kwani kuna stingo zingine za kukata kitunguu na sijui.
Sasa unasikia hiyo
Sasa
Yeah.
mentality.
mimi niko na swali leo, sawa?
Poleni guys.
Sawa?
Ehe.
Mkae rada. Na kuna mshindi anatoka na kakitu. Sawa?
Ehe.
Egla pia wewe wajoin leo sasa.
Si ndio ninaona hata mimi ninataka kuwa ready. Get ready.
Get ready, get ready. Are you ready guys?
Ehe.
Wewe kwanza tujue wewe umesema nani hapa hawatchingi ball ama najua nothing about ball?
Mimi si umesikia nikiuliza, nimeuliza Man U na Man City difference ni gani?
Unawatchingi?
Hatujui sisi.
Amjui? Sasa hiyo ndio swali sasa.
Aya. Hiyo ndio mimi sawa, acha tujue.
Juu lazima ushinde. Sawa? Are you ready guys?
Yes.
Who is the coach of Manchester United? Hiyo ni rahisi, iko kila mahali.
Hatuwezi jua, sasa tutajua aje sasa?
Hata hujui.
Hata ujini umevaa jezi. Funny thing amevaa jezi.
Hata mimi niko na expectation watapeana jibu.
Mimi hadi sijui.
Ah, hiyo ni swali ya kwanza tu.
Wa Manu.
Wewe si utupe tu swali tunaweza jibu.
Ni amri mama.
Hakuna swali.
We, swali ni zangu ama ni zenu?
Sasa hizo ni gani?
Swali ni zangu ama ni zenu?
William.
Sawa, lakini I'll just ask you a simple question. Sawa? Lexus ni kampuni ya gari gani?
Abeg.
Lexus. Lexus hata moja ndio ile pale. Lakini sitaonyesha juu ya badge. Ni gari ya kampuni gani?
Mimi tunasema mambo ya gari.
Gari ya kampuni gani?
Sisi unajua magari tu sisi.
Mimi najua malogo, mimi sijui kampuni.
It's a very inaanza na T.
Toyota.
Mshajibu. Hiyo swali hiyo ni warm up, hiyo ni Toyota.
Ni Toyota? Oh.
Sasa swali mi swali yangu woi, mmekata hiyo ball na venye nilikuwa nimewapanga. Hapa ningewatoanisha.
Boel.
Ah basi, who's the current president of
President of labda tutajua.
Si ndio hiyo? Who's the current president of Burkina Faso?
Ai.
Ai, wewe tu unajua.
Amjui jamaa anavaa jeshi? Nishapea example. Haya, sema jina.
Anaitwaje?
Hatujui yake.
Hamjui? Wewe unamjua? Wewe unamjua?
Hey, hii t-shirt ni kama tunarudi nayo.
Acha joke. Uliza maswali zina make sense bwana.
Yeah, it makes sense.
Ai make sense.
Kwani nyinyi hamfanyi foreign affairs?
Ah?
You should know something.
Hapana.
Aya, sasa swali yangu itakuwa gani? Juu nyinyi sasa ni kama mnataka niwaulize swali mnataka niwapee.
Akio sisi.
Ah, basi bas, wewe ndio mjanja.
Kalkule anakuanga na mambo mingi huku behind camera.
What happened in Mesopotamia?
Siku gani? Usiniulize maswali. Hii ilikuwa
Nani silifanya history, ilikuwa mambo na irrigation.
saa hii ni saa ngapi unaniuliza?
Nawafundisha vitu kama hizo.
Sahii ni saa ngapi?
Aki kusema tu kweli, shida yako ni gani? Aya.
Leta nijibu hiyo nipate hii shati.
Aya.
What happened?
Kulikuwa na cuneiform, si ndio? Method of learning.
Bas, sasa ndio jibu tunataka.
Kulikuwa na itwaje? Ni canal irrigation na kulikuwa na agrarian revolution.
Eh.
That's how you found yourself in university.
Ehe. Kwa hivyo hivyo ndio huyo amepata, si ndio?
Hakuna mtu mwingine amepata. So, swali zote tu.
Aya, to top it off.
Yeah.
If mtu wa Kenya anaitwa Kenyan, mtu mwenye anaishi France anaitwa?
The French.
Amepata. Ati Francis. Nimewambia hawa watu wa behind the scenes.
Le Français, guys.
Lakini maswali zangu ni ngumu kama mwalimu wa physics, unaona?
Amesema French.
French.
Kwa hivyo amejishindia shati.
Amejishindia hapo maana black man.
We ni one of us, the Netwalking TV.
Yeah.
Walk with us, sawa?
Eh.
Walk with us.
So tunatembea the networking.
Wardrobe bana.
Yeah.
Eh, amejishindia. Eh.
Imekuwa poa, mimi wameshindwa kuona maswali zangu rahisi rahisi. Wewe hapo nyumbani jibu hizo maswali comment section, tupatane hapo down. Mabesi zangu wamenibamba leo.
Kabisa.
Leo nimepata fun.
Ehe.
And this is part 2, the end of part 2. Si ndio?
Yes.
Yeah, manze, I will say big up to everybody up there. Subscribe, share, comment, and I leave it to Egla.
Kabisa, hii episode imebamba sana. Sina Snoopy. Na Snoopy ametubamba sana na maswali fun.
Unasikia poa? Sijui tuendelee.
However, as amesema tuendelea kucheck out what we are doing.
Yeah.
This is Universe Show on the Netwalking TV. And tuambie which campus would you want us to go to next, na tutakam saizi.
Dung.